Vita ambavyo vimekuja kudhihirisha ulimwengu wa sayansi na teknolojia, vita ambavyo vimekuja kudhihirisha ni nani anatakiwa kuwa superpower in the Middle East. Je, Israeli atafanikiwa kuwa superpower ikiwa kama dola ya Irani itadondoka, au dola ya Irani itafanikiwa kuwa ni superpower ndani ya Mashariki ya Kati ikiwa Israel na mshirika wake Marekani watashindwa vita hiyo? Haya ndiyo mambo ambayo tutakwenda kuyaangalia, lakini pia mpaka sasa ni madhara mangapi ambayo tayari yamekwisha tokea baada tu ya uvamizi wa Marekani na Israel ndani ya nchi ya Iran na kufanikiwa kumuua kiongozi wa nchi hiyo Ayatollahi Al-Khomeini. Nini ambacho kinachoendelea hadi sasa? Athari gani ambazo zinaendelea kujitokeza na madhara gani ambayo yanaendelea kuikumba Mashariki ya Kati? Lakini kwanza kabisa, ndugu zangu, niwaombe kwamba tuwaombee sana dua, tuwaombee sana dua kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayependa vita, hakuna anayependa matatizo, hakuna ambaye alikuwa anatarajia kwamba hiki kitu kinaweza kikatokea. Hakuna ambaye alikuwa anatarajia kwamba mashambulizi ya Iran yanaweza yakafika Dubai, yanaweza yakafika Emirati, yanaweza yakafika Kuwaiti, yanaweza yakafika nchini Saudi Arabia, lakini pia yanaweza yakafika Jordan, yanaweza kufika Bahrain. Hakuna ambaye alikuwa anatarajia kitu hiki. Hivyo basi jambo hili limetokea ghafla, lakini Mwenyezi Mungu anasema wama aswabakum min musiba fabima kasabati aidikum, hakuna jambo lolote na janga lolote ambalo linalotokea na kuwakumba isipokuwa linatokana na natija ya mikono yenu. Kumbuka kwamba vita hivi ni maslahi ya watu wachache. Vita hivi ni vya maslahi ya watu wachache ambao matumaini yao makubwa ni kuendelea kuishi katika hii dunia kwa miaka mingi, lakini pia wakiamini kwamba wao ndio wana haki ya kumiliki kila kitu. Hivyo ni waombeni sana ndugu zangu, kwa kuwa sisi ni kisiwa cha amani, sisi ni kisiwa cha ustaarabu, sisi ni kisiwa cha salama, sisi ni kisiwa cha upendo, sisi ni kisiwa ambacho tunastahiki kuendelea kuitunza amani yetu. Hivyo basi kila mmoja kwa nafasi yake atumie fursa hii adhimu na maridhawa kuhakikisha kwamba anawaombea ndugu zetu wa Tanzania, anawaombea ndugu zetu wa Tanzania. Mungu awaepushe na mabalaa, Mungu awaepushe na mitihani, Mungu azifanye roho zao ziendelee kuishi kuwa salama, ziendelee kuwa na amani katika makazi hayo. Najua wako wengi ambao waliondoka na kuacha nchi zao kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, wameacha familia zao kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, wameacha ndugu zao kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, na kile walichokuwa wakikipata basi ikawa ni faraja kwa ndugu zao, wakishea pamoja, wakitumaini pamoja, na hatimaye pia walikuwa wanaombewa dua, wameacha watoto wao huku kwa ajili ya kwenda kutarazaki. Sasa hili limetokea, tuwaombee sana dua ndugu zetu. Mpaka sasa tunavyozungumza, mrejesho wa majibu ya Irani dhidi ya mataifa ya Kiarabu, mrejesho wa majibu ya Irani ndani ya ulimwengu wa Mashariki ya Kati unadhihirisha kwamba Irani ni superpower in the Middle East. Wako wengi sana wamepata kuzungumza kwamba Irani hana chochote, Irani ni taifa dhaifu, Irani anajishaua, lakini watu walikwenda mbali zaidi na kuchupa mipaka kusema kwamba Irani na Israel ni sawasawa na shilingi sura mbili ndani ya shilingi moja, kwamba hawana tofauti ya aina yoyote, bali lengo lao ni moja. Lakini katika taswira ambayo inayokwenda, inayotokea na inayoendelea ni kwamba kuna tofauti kubwa baina ya Iran pamoja na Israel. Hivyo ambavyo waliokuwa wanasema maneno haya leo hawapo, wote wamejificha na wanaona aibu. Madhara ambayo yanayotokana na mrejesho wa mabomu ya Irani, makombora mazito ya Iran. Ikumbuke kwamba tayari Iran imeweza kushambulia hoteli kubwa za Marekani zilizopo ndani ya nchi ya Saudi Arabia, lakini pia wamevuruga kambi yote ya Marekani nchini Saudi Arabia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wamefanikiwa kuharibu visima, vituo vikubwa vya visima vya mafuta na usafirishaji wa mafuta Duniani nchini Saudi Arabia, jambo ambalo limemfanya mfalme wa Saudi Arabia kuziomba nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu kutengeneza jeshi la pamoja na kutangaza kwamba anakwenda kulipiza kisasi kwa kutuma makombora, hatua ambayo hasa inakwenda kuharibu zaidi, kwa sababu ni bora angekaa kimya kutokana na uwezo mkubwa anaoendelea kuonyesha Irani. Ogopa taifa ambalo kwa wakati mmoja lina uwezo wa kushambulia zaidi ya nchi 15. Ogopa taifa ambalo lina uwezo wa kushambulia nchi 15 kwa wakati mmoja. Huwezi kujua ni namna gani walivyokuwa wamejipanga, lakini huwezi kujua silaha zao zitaisha lini. Huwezi kujua ugunduzi na majaribio ya silaha zao katika uwanja, katika medani ya vita unaendelea kwa kiwango gani. Hivi jana na leo tu tayari wamekwisha fanya uzinduzi wa kombora lingine jipya ambalo halijawahi kutumika katika uwanja wa vita. Kwa mara ya kwanza limeweza kutumika ikiwa kama ni sehemu ya kutuma salamu na kutekeleza amri ya kiongozi mpya wa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani ambayo amesema jana kwamba tunasubiri baada ya futari tunaanza, na kile ambacho tutakachokifanya basi kitakuwa kinatoa somo jipya. Yani kila mashambulizi ambayo yatakayokuwa yakitumwa yatakuwa yanatoa somo jipya kwa mataifa ya washiriki wa Marekani ndani ya Mashariki ya Kati. Lakini vile vile ukija katika swala la meli za Marekani, tayari wamekwisha pata hasara kubwa baada ya meli ya Abraham Lincoln ambayo iliyotengenezwa kwa dola bilioni 13 takriban imekwisha shambuliwa vibaya mno. Ikumbuke kwamba meli hii imebeba askari na watumishi ndani ya meli hiyo zaidi ya 4,000, lakini sanjari na hayo meli hiyo inabeba vifaa mbalimbali vya kijeshi, lakini pia inabeba silaha mbalimbali za kijeshi ikiwemo ndege za kijeshi. Imeweza kushambuliwa. Lakini wakati huo huo jeshi la Irani limetangaza kuziba na kufunga mfereji na bahari ya Hormuz kwamba yeyote atakayekatiza awe ni sawasawa, iwe ni vifaa vya kijeshi, iwe ni silaha za kijeshi, iwe ni meli za mafuta, chochote ambacho kitakachokatiza katika bahari ya Hormuz basi wao watakiangamiza. Lakini wakati huo huo pamekuwa kuna mashambulizi makubwa na ya kutisha kufunika mashambulizi ambayo yamepelekea kufunika anga la mji mkuu wa Israel, Tel Aviv. Lakini wakati huo huo tayari tangazo limekwisha tokea kutoka katika kwa msemaji mkuu wa jeshi la mapinduzi ya Iran kwamba anawataka Waisraeli wote waweze kukimbia na kuondoka katika maeneo ambayo waliokuwa wanayakalia kimabavu, maeneo ya Palestine, kwani operation inayofuata baada ya Tel Aviv, baada ya kuiunguza Tel Aviv, baada ya kuharibu miundombinu ya Tel Aviv, na sasa wamejielekeza zaidi katika mashambulizi mapya, mashambulizi ambayo yatalenga zaidi kuharibu makazi na majengo ya serikali kupitia ardhi wanayoikalia kimabavu ambayo ni ardhi ya Palestine. Hivyo amewataka raia wote wa Israeli kuondoka katika maeneo hayo. Lakini pia wakati huo huo pamekuwa kuna mashambulizi ya usiku kucha nchini Dubai ambapo ameharibu kambi ya jeshi la Marekani, lakini pia ameharibu uwanja wa ndege na kuendelea kubomoa majengo makubwa na hoteli kubwa ambazo ni miongoni mwa hoteli za Marekani zilizowekezwa katika nchi ya Dubai. Lakini wakati huo huo kambi ya Bahrain ambayo ilikuwa inatumika na Marekani ambayo alikuwa amehifadhi vifaa vyake na yenyewe imeweza kushambuliwa na kusambaratishwa kabisa vibaya mno kiasi kwamba hakuna ambacho kilichobaki. Jambo lakini pia tangazo kutoka kwa mkuu wa majeshi wa Iran ameweza kuitangazia nchi ya Cyprus ambayo inasadikika kwamba Marekani amehamishia vifaa vyake vingi kuvitoa Mashariki ya Kati na kuvipeleka katika nchi ya Cyprus. Ametoa tangazo na kuitaka serikali ya Cyprus iweze kuondoa kambi hizo. Iwapo atashindwa kuziondoa kambi hizo, kitakachofuata Maana yake ni mashambulizi moja kwa moja yataelekezwa katika nchi ya Cyprus. Anachokifanya Mwirani ni kwamba anashambulia kwa yeyote yule ambaye amempa nafasi Marekani ya kuweza kumshambulia yeye, basi yeye anamuhesabu moja kwa moja kwamba ni adui namba moja ambaye anastahiki kushambuliwa. Na hiki ndiko ambacho amekifanya Irani hadi sasa, na ndicho ambacho anaendelea nacho, na mashambulizi tutapata kushuhudia mashambulizi mengi na makubwa ya kutisha mno zaidi ya hivi ambavyo tunavyoyaona. Wakati huo huo, kuna nchi ya Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza ametamka wazi mbele ya bunge lake kwamba hatoshirikiana na wala kuunga mkono kwa njia yoyote ile, iwe ya silaha ya kutuma jeshi, iwe ya kidiplomasia, hatounga mkono mashambulizi yanayofanywa na Irani na Israeli dhidi ya taifa mashambulizi yanayofanywa na Marekani pamoja na mshirika wake Israeli dhidi ya taifa la Iran. Wakati huo huo, nchi ya Spain imeamua kuvunja kambi ya Marekani ambayo alikuwa anatumia kama sehemu ya kuweka silaha zake na vifaa vya kijeshi. Spain wameamua kuifurusha kambi hiyo, kufurusha wanajeshi hao, kufurusha ndege za Marekani zilizokuwa katika nchi ya Spain. Wakati huo huo, tayari pamekuwa kuna wimbi kubwa la viongozi wa nchi za Kiarabu kutaka kutengeneza muungano wa pamoja. Ikumbukwe mwaka 2015 Rais wa Masri Abdul Fattah Sisi aliweza kuwaambia kwamba tunapaswa sisi kama nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, akida yetu moja, kutengeneza jeshi letu la pamoja kama ambavyo Ulaya wameweza kutengeneza umoja wa nchi za Ulaya. Ndio jambo pekee ambalo limewafanya mpaka sasa kuwa na amani. Kwa hiyo amani ya Mashariki ya Kati itabebwa na umoja wa nchi hizo, jambo ambalo viongozi wengi wa Kiarabu waliweza kulikataa kwa matumaini kwamba wako ni marafiki wa karibu na Marekani na wakitumainia kwamba Marekani atawalinda na chochote kile na adui yoyote yule. Lakini wakati huo huo ni kwamba mpaka sasa viongozi wa Kiarabu wamebaki mutahayirin, wamekuwa ni watu wenye kuchanganyikiwa, wamekuwa ni watu ambao hawawezi kutafakari vizuri zaidi na hawaamini hiki ambacho kinachotokea, pamoja na kwamba wamepewa ulinzi wa aina mbalimbali ikiwemo ulinzi wa THAAD, lakini pia ulinzi wa Patriot, lakini pia ulinzi wa Iron Dome, vifaa vya kisasa, ulinzi wa kisasa, ulinzi unaotumia gharama kubwa duniani, ulinzi ambao umekuwa ukisifiwa na nyanja mbalimbali na wataalamu mbalimbali wa kijeshi kwamba ndiyo ulinzi bora, lakini kwa makombora ya Iran ulinzi huo umekuwa haufui dafu. Ulinzi huo umeonekana hauna msaada wa aina yoyote, kwa sababu ulinzi ambao unatumia kuziwia kombora moja kwa makombora mawili, jambo ambalo pia umepelekea kumalizika na kuishiwa nguvu na kudhoofika kwa haraka zaidi. Lakini wakati unadhoofika, Irani anatangaza kwamba bado vita haijaanza. Yaani hizi ambazo mnazoziona sasa ni rasharasha za juu, vita yenyewe kamili bado haijaanza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anasubiri, anatumia makombora ya sasa ya ballistic cruise missiles, lakini pia makombora ya masafa marefu ICBM kwa ajili ya kudhoofisha miundombinu ya ulinzi wa Patriot, ulinzi wa Iron Dome, ulinzi wa THAAD, kudhoofisha ili baadaye sasa, baada ya kuwa imedhoofika na kuisha matumizi yake, ndipo aanze vita kamili, kwa maana ya kuwa huru kutumia na kupiga sehemu yoyote ambayo anayoitaka. Israeli imekuwa ni taifa ambalo likijivuna kwa muda mrefu, likijigamba kwa muda mrefu kwa kuwa na ulinzi bora, lakini pia kwa kuwa na wana teknolojia bora, kwa kuwa na wanasayansi bora, kwa kuwa na chombo kikubwa cha intelijensia duniani ambacho kinatambulika kwa jina la Mossad. Lakini pia na wenyewe wamekuwa wakitumia safu za ulinzi na vyombo vya ulinzi na mitambo mikubwa ya ulinzi ambayo ni Patriot, lakini pia THAAD, lakini pia na Iron Dome kulinda nchi yao. Lakini kwa makombora ya Irani mipango hiyo imefeli. Moja kwa moja ni kwamba anga hiyo nimekuwa ni sawa na chujio ambalo linavujisha maji Muda wowote, na hakuna ambaye anayezuia makombora ya Irani ambayo kwa kiasi kikubwa yamesababisha madhara makubwa, kuharibu mji wa Telaviv, mji mkuu wa Israel Telaviv, lakini pia imepelekea kushambulia kituo cha nyuklia ambacho kilichokuwa kituo kikubwa cha vinu vya nyuklia nchini Israel. Lakini wakati huo huo wamekwenda, imefanikiwa kuharibu kituo kikubwa cha ubadilishaji wa maji, kuyatoa katika maji bahari na kuingiza katika maji matamu. Lakini pia pamekuwa kuna mashambulizi mfululizo yanayotokana na makombora ya Irani dhidi ya makambi ya Israel, na inasadikika habari za ndani mpaka sasa Benjamin Netanyahu hajulikani amekimbilia wapi. Na wengine kwa taarifa zingine ambazo tumezinukuu kutoka katika mtandao wa X wa rais kiongozi wa mteule wa Iran Al-Khomeini, ambaye inaonekana kabisa kwamba Benjamin Netanyahu ameuawa kutokana na mashambulizi ya kisasi ambayo yanayotokana na makombora ya Iran. Lakini wakati huo huo inaonekana msemaji mkuu wa jeshi la Israel ambaye ni mwanadada huyu, yeye amejipiga kabisa risasi baada ya kuona kwamba vita imekuwa ni nzito, majibu yamekuwa ni mazito, na wao wanatumikishwa tu, hawana amri yoyote, hawana chaguo lolote zaidi ya kupigana vita, jambo ambalo limepelekea ajipige risasi yeye mwenyewe moja kwa moja. Hii ni kuonyesha kwamba maji ni mazito, maji ni mazito, piga ni kupige, bampa tu bampa, ubaya ubwela, ambao umeendelea kudhihirisha kutoka katika jeshi la Iran. Ndugu zangu, vita hivi ni moja kati ya vita vinavyokuja kutengeneza heshima, ima kubakia kwa dola ya Iran kuwa ndiyo superpower ndani ya Mashariki ya Kati, na ima kubakia dola ya Israel na kuendelea kuwa superpower ndani ya Mashariki ya Kati. Lakini pia pamekuwa kuna taarifa mbalimbali zikinukuliwa kutoka katika vyombo vya habari vya Israel ambavyo vinatangaza kwamba baada ya kufanikiwa kumuua kiongozi wa Iran, anayefuata baada ya hapo ni Recep Tayyip Erdogan. Na haya ndiyo maneno aliyozungumza Trump katika hotuba yake, lakini pia ni maneno ambayo aliyoyatoa rais wa Israel Benjamin Netanyahu katika hotuba yake kwamba ugomvi wao mkubwa ni kuhakikisha kwamba wanaondoa madhehebu ya Shia, ni dhidi ya Shia, lakini pia ni dhidi ya Sunni. Hapa alikuwa anatengeneza falsafa kwamba baada ya Shia, baada ya kuondoka kiongozi wa Shia na kudondosha dola ya Iran, inayofuata ni dola ya Uturuki, ni nchi ya Uturuki, kwa sababu hawa ndiyo watuhumiwa wakubwa kwa nadharia zao, wanaosaidia makundi ya kigaidi kwa nadharia zao, ambayo ni Hezbollah iko Lebanon, lakini pia Al-Houthi ambao wako Yemen, lakini pia Hamas ambao wako Palestine. Lakini wakati huo huo tayari kundi la Hezbollah nchini Lebanon limekwisha toa tasrihi maalum kwa ajili ya kufanya mashambulizi nchini Israel. Lakini pia Wahuthi na wenyewe tayari wamekwisha sogea mipakani kwa ajili ya kutekeleza mashambulizi mazito dhidi ya taifa la Israel. Lakini wakati huu Hamas na wenyewe wamekuwa wakifanya mashambulizi kuelekea nchini Israel. Lakini wakati huo huo tayari China amekwisha tangaza moja kwa moja wazi kuunga mkono Iran, kwa kuunga mkono kijeshi nchi ya Iran. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba China anakwenda kutengeneza empire ya kuwa superpower in the world, lakini pia Marekani kwa kupitia vita hivi tayari akishindwa atakuwa amejishusha mwenyewe moja kwa moja kutoka katika ile superpower ambayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, vita hivi ni vita vya kiuchumi. Vita hivi ni vita vya kiuchumi, ni vita ambavyo vimekuja kudhihirisha juu ya ufanisi mkubwa wa ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ulimwengu wa nguvu za kijeshi, na kwamba mwenye sauti kuu na ambaye atakuwa na nguvu duniani ni yule ambaye ataiweza kumiliki anga, lakini pia atakayeweza kumiliki.